Baada ya waziri wa kilimo Mithika Linturi kukana kwa majuma matatu kwamba kuna mbolea feki humu nchini, leo amegeuza hali na kuyalaumu mamlaka ya kutathmini ubora wa bidhaa humu nchini KEBS kwa sakata hiyo ya mbolea ghushi. Linturi pia alikana kuwepo kwa urafiki wowote na wakurugenzi wa kampuni ya Kel Chemicals ambayo imetajwa kwenye madai ya kusambaza mbolea feki kwa wakulima. Huyu hapa mwanahabari wetu Brian Mushiri na taarifa hiyo.
Kwa mara ya pili chini ya wiki, waziri wa kilimo Mithika Linturi alijipata ndani ya makao ya bunge kujibu maswali kutokana na sakata ya mbolea ghushi nchini. Mchana huu Linturi alijipata kikaangoni mwa seneti mbele ya kamati ya kilimo. Linturi aliutetea mradi wa serikali wa mbolea ya ruzuku akishikilia kuwa hamna mbolea ghushi nchini. Kulingana na Linturi ni kwamba ni mifuko 3,000 peke yake ambayo haikufikisha kiwango kilichotakikana cha ubora.
That means there was a lapse. So there is also a potential case whereby more than 3,000 bags didn't meet the standard because the person or the body which was supposed to ascertain certain standard didn't do its work. That's what I thought. So, because Bwana Waziri, you are not the one, you are not KEBS.
No, no, no.
Let's start from there. And you saying that they are investigating.
Aidha, waziri huyo ambaye amekuwa akiwakejeli wanaoangazia suala hilo alitapatapa kwamba suala la mbolea hiyo kutofikishwa ubora hitaji linafaa kujibiwa na KEBS.
When a manufacturer makes error and you do KEBS, once you've been given the I don't know whether it's the standard mark of quality and you've been certified to produce a certain product, you are bound by the law to make sure that whatever you provide in the market is what was certified by KEBS. So KEBS had also done its work.
Kamati lilazimika kuahidi kumwalika mkurugenzi mtendaji wa KEBS. Vilevile, maseneta walipata fursa ya kuangalia mbolea ghushi iliyoletwa bungeni, Linturi akisema serikali haitambui mbolea hii. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.
Naye kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ameitaka